Sisi Wanadodoma tumepokea kwa shangwe kubwa huduma hii ya treni ya mwendo kasi. Kama ambavyo tunafahamu kuwa huduma hii haijawahi kuwepo kabla kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini sasa ni jambo la kihistoria. Kwa hiyo kila mtu ana shauku ya kusema hivi, hii treni ya mwendo kasi, mwendo wake kasi ikoje, au inamaanisha nini ukisema treni ya mwendo kasi, inafananaje? Na ndio maana utaona kwa hiyo furaha ya mapokezi ya treni, baada ya siku ya kwanza treni kufika Dodoma, siku tano zinazofuata tiketi zikawa zimeshajaa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 hivi ninavyoongea hakuna tiketi iliyobaki, kuonyesha dhahiri kuwa Wanadodoma wameipokea treni hii kwa mikono miwili. Lakini mapokezi hayo hayako kwa bahati mbaya, yako kwa sababu treni hii inayo matokeo ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Kwanza, inatusaidia kutunza muda wetu. Watu walikuwa wanasafiri masaa 6 mpaka 8 kwenda Dar es Salaam. Sasa hivi wanasafiri masaa 3 mpaka 3.5 kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Sisi mkoa wa Dodoma kwa kweli niseme tunampongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo hili ni jambo la kijasiri mno. Treni hii tumeambiwa imegharimu gharama kubwa sana, kwa hiyo kuamua kugharamia hizo gharama za kukamilisha kipande hiki cha reli kwetu tunasema Mheshimiwa Rais hongera sana kwa jambo la kijasiri hili. Kwanza nianze kutoa shukrani kwa heshima kubwa sana hii ambayo mkoa wa Dodoma tumeipata ya kufanya uzinduzi rasmi katika mkoa wa Dodoma ambapo pia ni makao makuu ya nchi. Niseme natoa shukrani nyingi sana kwa uamuzi huo. Lakini sisi Wanadodoma tumejipanga. Tumejipanga kwanza kiusalama, kuhakikisha kuanzia sasa mpaka siku ya tukio hilo watu wanakaa kwa amani, kwa utulivu na kunakuwa na usalama wa kutosha, kwa sababu tunajua tukio hilo litaleta Watanzania wengi na hata nje ya Tanzania kuja kushuhudia jambo muhimu la kipekee la kihistoria likianzishwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo niwaambie kuwa tuko salama, kila mtu ambaye anawiwa kuja Dodoma aje bila hofu yoyote. Lakini jambo la pili ni wananchi wa Dodoma kujitokeza kwa wingi siku hiyo. Siku hiyo ndugu zangu ni siku ya pekee. Tumeambiwa mradi huu ni kati ya mradi wa gharama kubwa iliyowahi kujengwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ni jambo la historia ambalo kila Mtanzania analifahamu. Sisi Wanadodoma tumepewa heshima ya kufanyika uzinduzi rasmi katika mkoa wetu. Shukrani ya kumpa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kujitokeza kwa wingi sana siku hiyo kubwa na ya kipekee kwa ajili ya kuja kumwambia asante kwa jambo hili alilolifanya, na hasa kuzindulia Dodoma ni jambo moja, lakini kwa niaba ya Watanzania wengine sisi tumepewa heshima hiyo, lazima tuwawakilishe Watanzania wengine vizuri. Lakini tatu, kwa sababu ya fursa za kiuchumi ambazo zinaenda kutengenezwa kupitia reli hii ambayo itakuwa ni mapinduzi makubwa kwa mtu mmoja mmoja na kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumepanga kuwa na wananchi wengi ambao hawajatokea kwenye historia ya mikutano iliyofanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Kila mtu ajivunie kuwa sehemu ya historia hii ya pekee ambayo haijawahi kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Hakika treni hii imeipa fahari sana mkoa wetu wa Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla.